Sana, na mimi naona kweli tumeketi muda mrefu. Rais William Ruto alipokuwa hapa State Lodge Sagana, among other things alisema kwamba ati JB Muturi alikosea, hakujua, na mimi extrajudicial killings sitakuja. Lakini kwa sababu jamani muongo, alipopelekewa barua ya kwanza, mkutano ulikuwa Kakamega tarehe 21 Januari mwaka huu, aliisoma. Mwenye kumpelekea aliniambia aliona kama yeye alikuwa anatafuta pahali anaweza kutorokea chini, kwa sababu aliona kama yeye mwenyewe anaweza kukuliwa, kwa sababu mwenye kupeleka alikuwa amesoma content. Because William Ruto alipochukua hiyo barua, wale wengine cabinet wote hakuna mtu alijua kama Muturi ameandika barua akasema sitakuja, Muturi ameandika barua akasema sitakuja hiyo mambo. Akaita mkutano wa pili mwezi tarehe 11 Februari, tarehe 10 mimi nikamwandikia barua, nikamwambia ile maneno nilikuambia Januari, Senate, I mean cabinet haiwezi kuwa is the highest decision making organ of government and it has not expressed itself on this question of abductions and extrajudicial killings. Ruto kupokea barua tena, hata wenzake wa cabinet hakuna mwenye anajua kama niliwaambia sitaenda na sababu. Na nikamwambia kwa hiyo barua, hata kama ulipokuwa challenge na Raila kule Homa Bay on December 27th, uliapa hatutamaliza mambo hizo za abductions na extrajudicial killings. Kama na rafiki yangu Eugene huko ako hapa, of course hata siulizi dadangu Martha na Dr. Kalonzo Musyoka. Sasa hii maneno hata sijui kama inatakiwa kupelekwa kotini. Si tunajua nani alisema atamaliza. Kwa hivyo nani alikuwa anafanya hiyo mambo? Nikamwambia cabinet isipojadiliana haya mambo, ni kumaanisha hata cabinet unaivuruta ikuwe iko part of that cover up. Na vijana wetu ni wengi wameuawa, wengine mpaka wa leo hatujui wako wapi. Relatives, parents are grieving. Nikamwambia Rais Ruto, hili si jambo rahisi. La, hao wazazi, mimi nilikuwa na bahati, nilikuja kwako ukaachilia, ukasema, ukapigia Nurdin na kijana wangu akaachiliwa. Nurdin alisema, Your Excellency, in 1 hour atakuwa ameachiliwa. Na kweli within 1 hour alikuwa ameachiliwa. Sasa dadangu Martha, ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Eugene, wanasheria wakuu, do we need to go to Kweli wa Kenya? Hilo ndilo swali nilikuwa nauliza na nilikuwa naiweka at his doorstep, doorstep. At his doorstep, sorry. Kwa sababu nani amefanya hiyo maneno? Alafu ati anasema watu wakikutana wakuwe na ajenda ya kuambia watu ati yeye atakuwa ataongea yake, iko mtihani itakuwa ikifanywa, ati watu watajua ati ameweka hospitali, amejenga manyumba. Ni kazi ya national government kujenga manyumba? Na Wakenya, mimi nataka kutoa mjadala leo. Tuacheni governors, ndugu yangu, rafiki yangu Kahiga, hii mambo watu wanajifanya ati kila siku. Hata nimeona rafiki yangu Kang'ata ati ameenda kotini ati mpewe pesa ya kupeana basari kwa watoto. Hebu niulize, MCA anasema anapeana basari, MP from the 290 single member constituencies anapeana basari, woman rep anapeana basari, governor anapeana basari.
Minister anapeana bursary, president anapeana bursary. Wapi formula ya kupeana hizo bursary? Why are we reducing ourselves? Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwa kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati governor mkienda, tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema mpewe? Rais Kibaki gave us free education. Can we implement free primary, free secondary education? Tuachane na mambo ya bursary. Hiyo pesa ipelekwe kwa mashule. Kwani hiyo haiwezekani? Dr. Fred Matiang'i, I'm very happy about what you did in that ministry. I mean, we know how many children are in school. Hii mambo ya bursary ni kwa hiyo mambo, we are being put to be beggars. Tukue ni watu, tunataka governor anakuja, unajua tunataka mwachilie pesa tukapeane bursary. Niliona juzi juzi National Assembly rafiki yangu Robert Mbui, tunataka hii CDF tukapeane bursary. Jameni, hii lazima tukome na itakoma tu kwa njia moja. Hii mtu, na wacha niwaambie kwa sababu gani. William Ruto ako na bahati kubwa kubwa sana, kwa sababu he is the only person who rose to be a deputy president or second in command in this Kenya who ascended to the presidency. See, you're number one. Eh? But he is also the first president to impeach his deputy. Akawa namba yao nyingine. Ni kweli? Now he is going to be number one in being the first president to do one term. Kwa sababu anapenda kuwa number one. Eh? Kutoka hapo Wamunyoro leo tumemwambia hiyo number one yako utazidi, tutakuongezea. You will be number one president to do one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Mungu awabariki.
Haya, wacha niite.